Chapa Dimba na Safaricom. Twende La Liga.
Chapa Dimba na Safaricom. Twende La Liga.
Eastern Province, the home largely to the Meru, Embu and Kamba communities. This region has beautiful natural sceneries to behold like Mount Kenya, which is the highest mountain in the country. Other key attractions within this area include the Chalbi Desert, Lake Turkana, Lewa Wildlife Conservancy and many others.
Oya, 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 Kitui, oya, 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 Kitui, oya, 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 Spain, oya, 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 Spain, oya, oya. Hey!
The region hosted the third regional final of the Chapa Dimba na Safaricom 2019 tournament.
I want to say we feel very much honored as a county to have hosted the Safaricom Chapa Dimba tournament here today. Yesterday and today has been very auspicious to us as Kituans because we have also promoted the sports tourism here by reason of converging 8 counties here.
Well, this is just an opportunity where players that will be scouted from the tournament will get an opportunity to go and take part in a boot camp in Spain and just interact with other academies and see how it's done. Because as you can see, most of them come from very humble, humble backgrounds, and it will be a great experience for them just to know how football is structured up there, because our academies are not that good, the standards. I think it will be a good opportunity for the youngsters when they go there, the ones that will be scouted, because definitely they will be taken from all regions, not necessarily the winners, as I can have heard. I think it will also be a nice platform for them to just get the gist of how it's done professionally, so that when they come back here, they don't take football for granted, because it's a huge sport. There's money in football. So if one takes great care of themselves and just invests in football, it can go a long way, because not all of us will turn out to be doctors or professors. Some are not good in books, but are very good on the pitch. So it's good for them to leverage on the opportunities that come. Yeah, so Twende La Liga might just be also a platform for them to be noticed and scouted.
The event, themed Twende La Liga, took place at the Kitui Showground, where young ambitious footballers from Embu, Meru, Makueni, Mwingi and Moyale gathered to showcase their talents in the Eastern Region Finals.
Safaricom wanakupatia fursa nyingine ya kutumia sauti yako kuwa password ama kuwa ndo sauti yako ndo itakuwa ule ufunguo wa kufanya jambo lolote pale. Ukihitaji pengine kengele yako imepotea, unahitaji kuigeuza haraka haraka, ama unahitaji kuigeuza kuiangalia inakuwa namna gani, inakuwa ni rahisi kabisa kupitia kwa sauti yako, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, inakuwa ni rahisi zaidi sana. Unahitaji kufanya nini?
Chapa Dimba Safaricom this year imeimprove sana kwa sababu wakati ilianza last year but one ilikuwa na more challenges, lakini more teams kwa sababu wamerun zile vitu walikuwa wamepitia last year but one wamechange. Na kitu cha kwanza, Chapa Dimba na Safaricom hawataki ukora, ni kitu straightforward.
We've been present over here in Kitui this weekend to look at how the boys and girls were playing. I can say that the level of football has been high, and at the end we'll be selecting 2 boys and 2 girls that will travel to Spain And do a training camp over there. They'll also have the opportunity to play against La Liga youth teams. So it's a project that we're very excited about. We're collaborating with Safaricom on this edition of Chapa Dimba. Everything has been going very well so far. We really appreciate the work Safaricom is doing here, and we're very glad to collaborate with them. And if we could continue this partnership to continue raising the level of grassroots football in Kenya, then that's all the better.
Safaricom has endeavored to involve these young people so that through the beautiful game of football, they can learn life skills, embrace discipline, unleash their potential, and have positive impact to the society.
And after form 4 nikaanza ku earn. I used to give back to the community. I gave back to my parents. Right now niko na foundation inaitwa Innocent Mutiso Foundation na nasaidia mavijana wa mtaani.
All my life has been about football. And it's a good thing when you have learned from football, you have acquired so much from football. And right now I have the opportunity to pass my skills, to pass my experience to the young players. When I was growing up, I never had this. We never had this. We would win money, yes, but we never knew how to spend it. We never had mentors. We never had people would come to teach us about life skills. So we would end up going to how we were. Like, let's say there was a time I won 50,000 shillings from being a top scorer in a local football tournament. And after getting that money, buying boots, football boots for myself, I never did anything more useful with that money. But after learning it the hard way, is when right now I can use my money well. And coming to teach these boys and girls how to spend their money, how to use the money that they're getting from Chapa Dimba, because Chapa Dimba right now is doing great things and giving the young footballers an opportunity to showcase their talent.
So I feel like platforms like this, like Chapa Dimba, are great because they go to the grassroots. You can't find many tournaments in Garissa or those interior parts, but Chapa Dimba is in all regions. So I feel that if more girls are given opportunities, it will go a long way in helping develop the raw talents that sometimes go unnoticed.
Grassroots football regarding girls football is not as developed as we would like it to be. This is why this Safaricom project with Chapa Dimba is fantastic, because it gives girls the opportunity to come up against the best teams in the country, and we really want to offer them the opportunity with this trip to Spain to get exposed to another type of football and come up against opposition over there. So we really hope that this Chapa Dimba project will help elevate the level of grassroots football in Kenya, because there is a lot of talent when you see the girls' teams. So we're very excited about all that.
Saizi kama wachezaji, at least hizi yote ni exposure. Tunashukuru Safaricom pia kwa kutuwezesha kufika hapa leo hii kuonyesha talanta yetu, unaona. Kwenda La Liga ni bidii ya kila mchezaji. So sisi wote ni champions na hakuna mtu alibahatisha kuja hapa. So si tunang'ang'ana kadri ya uwezo tuwe the best, eh. After all, hii tournament ikiisha, I hope kuna kitu tunarudi nayo home.
Murwa kabisa kushinda, aidha kuwa milionea, kushinda milioni 100, aidha na vile vile za kuongeza nyongeza za shilingi tuseme milioni 5 hivi, na kwa milioni 100, amini usiamini, na vile vile juu yake unaongezwa shilingi ya milioni 5 juu yake, inakuwa ni fresh kabisa. Unahitaji tu kufanya nini? Unahitaji kutia credit ndani ya simu yako na unapata zile, anasema kwamba shukrani kutoka Safaricom, hasa tukiadhimisha miaka 18.
Nothing good comes easy. Tell your neighbor, nothing good comes easy. If you don't have a skill, if you don't have education, what will you fall back on? Wengine wale wanasema ni ball, alafu upate hamstring ama upate injury hauwezi recover. What will happen?
Namwambianga ajue sasa, si wakati alikuwa mtoto, ujue ni mtu mzima. Na angalia maisha ile iko mbele, si ati anarudi nyuma. Sasa anaenda mbele, ajue vile atafanya akiendelea huko mbele. Si mtoto. Sasa alikuwa aende college na akaniambia kwanza angoje kidogo, nikamwambia ni sawa. Siku ile utafikiria kwenda course juu hata sasa hata barua iko kwa nyumba. Nikimuuliza utaenda? Niambia mama ngojea kidogo. Sasa ninamwambia hiyo unaona ndio yako, aliniambia tangu akiwa class 8, hiyo ni talent yangu. Nikamwambia ni sawa.
Fuatilia talent yako, hata unaweza enda hiyo hata hiyo kosi ama uende shule gani, ikatae kukusaidia na hiyo mpira ikusaidie.
Changamoto ni mingi hivi, facilities. Hiyo team tulikuwa iko na yani vitu kibao, yani kaa boots hivi. Lakini tu tunacheza tu ball, tukapata sponsorship, tukacheza, tukaletwa viatu, balls. Tu safari ikaanza tu kuendelea kuwa poa. Sasa tukaform team nyingine sasa ndio inaitwa Interdunga Dunga. Kwa sasa team moja.
Changamoto ni mingi. Moja kabisa, kwa mfano kuna mahali ambapo uwanja unapatikana si karibu na nyumbani, hivyo transport lazima ni sacrifice. Alafu pia kupata vitu kama mpira, viatu na vifaa vya soka tu pia ni vigumu. Alafu wakati una travel pia kule nje kuna watu wa aina tofauti. Sasa si wote watapenda venye unacheza na si wote watafurahia kukaa na wewe.
The challenges that I think he has faced, one, in most occasions, at home, some of our relatives maybe were not pleased by him concentrating with soccer. So I had to come in to talk on his behalf, so that they can give him a chance just to prove his talent. Apart from that, we had challenges with what he's supposed to use in soccer, like now boots. Sometimes they are very expensive, and you see, getting this money sometimes is very difficult. So mainly, the main challenges were maybe from the family. Some of them were not sure about this soccer thing, and also on the side of finances, supporting him, buying him the boots, sometimes balls for practice, and also the field. You understand, in our villages, fields are not there, and maybe the stadiums are very far, and maybe also where they can play is very far. And sometimes they don't have committed coaches like the way I see around since when he came. Actually, he has been supported very much compared to how it used to be back then.
Despite the harsh weather conditions in Kitui, with temperatures soaring to a maximum of 35 degrees, these young boys and girls had the energy and ability to persevere.
Game leo ilikuwa mzuri sana. Apart from sisi tunatoka the farthest end, hiyo ni Moyale. That is in Marsabit County. We traveled the whole day, the whole night. Jana tuliingia hapa saa 10. So hata supper tulikula saa 11. Then we continue with the breakfast. Vijana waliingia grao wakiwa na fatigue, but they performed. They have tried their level best with the fatigue that they had, and the game was so hard.
It was all evident from their moves on the pitch that all they wanted was to win at the end of the day. They hence worked as a team with their eyes fixed on the regional finals title, where the winners walked away with 200,000 Kenya shillings.
Sasa si tulikuja hapa kucompete, kubeba hii kitu 200,000 tumekuja kuichukua na hiyo simu na credit.
Their biggest driving force was to make it to the grand finale, where the winning teams will each walk away with 1 million shillings.
Mechi ya leo yenyewe ilikuwa ngumu, sitadanganya, ilikuwa ngumu sana, lakini ni ile wachezaji walikuwa wametia bidii, wakaona kuna hiyo opportunity ya kwenda national. Only two games ya kudini, tukasikizana wa fight hata from second half tukienda vile walikuwa 1-0 down, moyo ile ya kufight, ile fighting spirit walikuwa nayo, wakasema hii ni yetu, na ndio maana walipenya.
Ningependa kabisa kwenda La Liga kwa sababu kitu cha kwanza najua hapo hivyo nitaweza kuonekana sana, mchezo wangu utaweza kujulikana, na pia talanta yangu, najua mpira saizi ni biashara, kumaanisha nitaweza pia mimi saidia familia yangu kupitia mpira.
Nikienda La Liga, I think that would be a privilege to be a role model, then to motivate other young youth. But at least watakuwa motivated, ni wachukue mwelekeo wangu. Then wata avoid hiyo vitu kama early marriages, early sex, vitu kaa hizo. Watakuwa kept busy kwa field.
Sana sana ikifika kwa uwekezaji wa mpira ikiwa na washikadau wenza wale wana FKF na wana La Liga wameweza kusaidia sana kutafuta talanta humu.
Msimu huu wa Chapa Dimba Season 2 watakuwa wanampeleka wenye talanta kutokana na hizi timu zote zitakuwa zimecheza region 8. Bahati hakuna. Ukibahatika utakutana na yeye uso kwa macho. Wana Safaricom Season 1 sio mwingine Captain Victor Mugume Wanyama Tunaingia La Liga kutrain na Messi Messi. Itabidi tufike kule. Anakuja kuokoa kona, si mwingine ni upande wa Isiolo Young Stars. Piga jezi nambari 14. Anaitwa Buyo Mohamed. Mohamed Buyo yuko wapi? Tuone kama itakuwa ni upande wa kushoto kule, kitu kinapigwa kule juu juu, kichwa kinalia. Wanakataa kata kata pale, wanachapa.
In the semis, Isiolo's Young Stars beat Triumph Boys from Embu 2-0, while Mwingi's Super Solico overcame Moyale's Samba Boys 3-2 to book their tickets to the final. In the girls' category, Makueni's St. Mary's Ndovea took victory over Sako Queens from Marsabit after thrashing them 3-0. Chuka Starlets from Meru South registered a 2-1 win over Karugwa Queens from Meru Central.
Game ya leo imekuwa poa. Timu yetu ilianza na spirit ya chini, but after tumeongeleshwa second half tuliingia na spirit ya juu, morali ikapanda na tukashinda.
Game ya leo at first ilikuwa ngumu kiasi juu si rahisi kufungwa bao at first 5 minutes then ucompose urudi game. But after tumeongeleshwa na coach, tumerecover, tukarudi, tukawin.
In the girls' finals, St. Mary's Ndovea came from a goal down to beat Chuka Starlets 2-1. Margaret Mutua scored an equalizer for Ndovea in the 35th minute after Claire Chemutai had put the Starlets ahead in the second minute from the penalty spot. Cecilia Mutungu then scored the winning goal for Ndovea in the 57th minute.
Game ya leo imekuwa nzuri. Although timu ile nyingine ilikuwa ngumu kiasi, tuseme game ilikuwa ngumu kiasi, lakini tumeng'ang'ana venye twaweza ndo tukabeba.
In the boys' final, Super Solico from Mwingi emerged victorious after beating Young Boys from Isiolo 4 goals to 3 on post-match penalties after the game ended 1-1. James Mutua gave Super Solico the lead in the first half before Ibrahim Abdisalan scored the equalizer in the second half, making him the top scorer of the Eastern final. The two teams will be heading to Meru in June, where the national finals will be staged.
Hii game ya leo imekuwa ngumu kidogo, lakini ingawaje tumejitahidi. Najua hata Mwenyezi Mungu bariki mwenye amejisaidia, si ndio? Sasa sisi tumejisaidia venye tunaweza, na Mwenyezi Mungu akaona pia bidii yetu akatusaidia, tumeweza kuibuka kama washindi kwa Eastern Region.
At the end, the Twende La Liga All-Stars team will be selected from the 8 participating regions to attend a training camp in Spain, where they will also get a chance to play against selected teams.
La Liga hiyo ni opportunity kubwa, kaa tuseme kwangu in case tuko down to win, tukienda na show to win, ni opportunity kubwa sana yangu.
Twende La Liga bwana, si inatupatia motisha, inabidi natufanya tunajikaza bwana, juu kila mtu hapa anatamani acheze huko majuu pia, anataka sio kucheza tu, kufika tu ufike tu kwa ile ground upatane na akina Messi wenyewe wanacheza huko, upatane na wao usalimiane. Kusalimiana na watu kama si kitu rahisi, lakini the moment tumefika huko upatane na wao area, umsalimie, upige selfie, urudi huko Kenya pia watu wanaangalia huyu jamaa enyewe amefika Spain, amesalimiana na hii ni picha yake na Messi. Inakuwa poa sana.
Hiyo motivation ya nia kwenda La Liga iko sawa na hiyo timu ya Chapa Dimba. Sababu kwenda kule si rahisi, watu wenye wanaenda kule unaweza enda ile training kidogo usikie huyu ameenda anabaki academy ya Real, mwingine ya Barcelona, tutapatana tu game. Si rahisi pia, ndo itakuwa sawa tujaribu tukienda.
This is an experience that every young player on the pitch was aiming at. A lifetime opportunity not only to transform their lives, but those of their families as well. Most of these boys and girls come from poor backgrounds, and therefore an opportunity like this is God sent. Jasper Onyango, who is an orphan, has not allowed his situation to hinder him from doing what he loves.
Naitwa Jasper Onyango, nachezea Triumph FC. Kwanza kabisa mimi sina wazazi, waliweza kuaga. Nikabaki na ndugu zangu wanne ambao watatu ni wakubwa, washamaliza shule, nao ndo wamesimama pamoja na sisi, wanatusaidia kwa vyovyote vile. Hapa hivi naishi na kakangu ambaye amenisaidia sana, anani advise venye naweza fanya kwa mpira, hiyo respect ananionyesha. Pia ameweza kununulia viatu, ball, hivyo ananipea tumaini kuendelea. Mpira nilianza zamani 2008, nilikuwa nikiwa primary. Nilianza na mpira makaratasi, lakini kwa muda tukapata msimamizi ambaye alitusaidia, na kuanzia hapo nikagundua talanta yangu ni mpira na nikaipenda hadi leo. Soka imenisaidia sana, kama vile kuna vikundi vibaya mtaani sijaweza kuungana navyo, madawa ya kulevya situmii, na pia imenisaidia kuweza kutembea mahali pengi na kukutana na watu wa aina mingi.
Through the support of his elder brother, Jasper looks forward to being one of the chosen few who will land a spot in the All-Stars team that will be visiting Spain for training.
Jasper is my younger brother. He's the fourth born in our family. I have heard about Chapa Dimba for a long time, and I've always wished that one day, one time, to He participates in that competition because I've heard that it gives people very many opportunities, and I thought that maybe that is one way in which God will bless him also to support himself and also to look for his future.
It's amazing how a mother can give her all to ensure that her child keeps dreaming. Julia Kawelia, mother to Newton Njoya, is one such parent. From the time she realized that her son had passion for football, she decided to hold his hands and work with his coaches in growing Newton's talent.
Naitwa Newton Njoya, cheza timu inaitwa Interdunga Dunga FC. Naishi Bondeni, Embu yani. Bila sijaanza ball yani nilikuwa nacheza shule, nilikuwa goalkeeper. Kuendelea tukapatana na beshte yangu tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaitwa Elvis Mutugi. Kanipeleka hiyo timu, kwanza timu ya kwanza ilikuwa inaitwa Black Arts FC. Kanipeleka tukacheza. 2013 tukacheza tournament ilitoka kwa Coca-Cola, tukaenda hadi na show. 2014 tukatolewa semis. Tukaendelea tu hivyo. Tukaendelea 2017 tukaenda na show game za shule St Michael.
Majina yangu mimi naitwa Julia Kawelia. Mimi ndio mama Newton. Mimi mwana biashara kuwashwasho tu. Alianza mambo ya mpira akiwa mdogo mdogo hivi vile wanacheza sanga hivyo hivyo tu. Sasa akiwa primary darasa nilielewa tu ako na hiyo talent akiwa class 5. Juu ya vile alikuwa akienda kwa game jioni, akikuja namuuliza umetoka wapi na ni usiku, umetoka kwa game wapi? Stadium. Sasa hapo ndipo nilijua ako na hii. Akifika class 7 nikamwambia sasa huyo coach mnakuanga naye juu unaniambia unapenda mpira na sijui, nataka kumuona. Madam mwingine ndio alikuja naye akapitia hapo akanielezea. Alafu huyu mwingine coach anaitwa Sami akamleta na akaniambia nisije nikamuuliza swali, ndio wanakuanga naye. Wakaendelea hivyo hivyo mpaka hapo wamefikiza.
Mimi kutoka tuseme nikiingia form 1 tumeishi na mamangu hapa. Ni amenilipia fee kila kitu, kunisupport futa. Kani kiatu yani siku sikuwa nayo mother ananibaia. Inaenda tu kwa hivyo, school fees analipa, yani ananipea motisha ya kucheza ball.
Mimi hapa sina shida, hata yeye anajua nilimwambia mahali popote utakuwa unaenda juu ya game, sina shida mahali popote. Hata wakati anakuja saa ingine hata ananiambianga jioni, mama unajua tunaenda Ukambani. Tunaenda wapi? Namwambia hakuna shida. Kwani hata nikikwambia ukae hapa na hakuna kazi unanifanyia. Na muluzi anaenda kile anataka nampea. Chochote kenye ana, kama ni viatu saa ingine ananiambia tumekaa sana hatujaletewa mama, sina kiatu. Ni ya pesa ngapi? Ananiambia nampea, anaenda anabai. Kama ni kitu ingine inahusu mpira sina, namwambia haina shida, nampea anaenda anatumia. Sasa hapo kwa ngimu hakuna kitu, hata kama sina pesa na nang'ang'ana, naona nimepata kenye anataka nampatia, anaenda mahali anataka kwenda.
Chapa Dimba na Safaricom imesaidia sana. Juu last time nikikumbuka last time tukicheza sisi timu yetu ilitolewa hapa tu hapa hizi zones tu. Lakini hii mwaka yani tumejitahidi yani tukacheza ball ikatusaidia yani tuende huko hadi sisi tuone hizo timu za regionals venye ucheza. Ka tutapata experience, tupate experience. In case uende huko player moja tu achukuliwe na timu fulani, itakuwa tu sawa tu kwetu tu hivyo tu.
Her motivation and encouragement to her son has seen him yearn to become a better version of Manchester United's Chris Smalling, his role model.
Kama juu player tu mimi huona tu ni Smalling, hiyo player Man U, juu mimi na support Man U. Alafu mimi hucheza position 5, nacheza striking, nacheza goalkeeper. Any position naweza cheza.
Njoya hopes to be on the plane to Spain when the final team is selected.
Nikienda La Liga tu za tu kitu yangu ya kwanza nizafanya tu kucheza tu ball yangu tu nicheze ball, nifurahishe mother, nifurahishe coaches wangu mwenye alikuwa ananitrain. Yani nifurahishe kila mtu, kama ni yani tuseme Embu Town nifurahishe kila mtu, yani aseme kuna player mmoja wa Embu Town ameenda majuu akicheza ball, tuseme kaka huko yani. Unaweza enda huko in case tuseme nipate team nicheze huko. Yani penye nilikuwa nasema nataka kwenda kucheza ball majuu, yani dream yangu iko ishafika yani.
Chapa Dimba na Safaricom. Twende La Liga.